Haya, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana mdogo, samahani kidogo. Mimi ni Upanga wa Radi na nilikuwa sina haja ya kusimama, lakini wacha niseme kitu kidogo. Sisi walimu ndio huwa tunajipa kazi kubwa sana. Kila mara, mara nyingi sana Wakristo wanaposema Yesu ni mwana wa Mungu, wao wanategemea sana Biblia kwamba inamwita Yesu ni mwana wa Mungu. Waislamu tunakataa kwamba Mungu hawezi akawa na mwana kwa sababu Qur'ani imekataa. Lakini tunapokuwa tunakubaliana kwamba tuongee jambo hili kwenye Biblia, Wakristo wanapata tabu kupitia lugha ya Kiswahili. Mfano, umetoa andiko lako kwamba Yesu ni mwana, lakini wewe unasema kwamba wewe ni mtoto, wewe si mwana wa Mungu. Hili linakupa tabu kidogo. Kabla mimi sijazama kwenye andiko lako, wewe mwenyewe nisomee waraka wa kwanza Yohana 3:1, alafu niambie nini tunaelewa, ili tuzame kwenye hoja lako. Waraka wa kwanza Yohana 3:1.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:1 yake.
Ndiyo.
Tazama ni mapendo namna gani tuliyopewa na Baba tuitwe wana wa Mungu.
Aha. Ndiyo. Aha. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu alitupenda ili tuitwe wanani?
Wana wa Mungu.
Tuitwe watoto wake ama tuitwe wana wa Mungu?
Wana wa Mungu.
Na Yesu mwana wa nani? Sasa sijui naongea na msomaji au naongea na aliyeuliza swali.
Ndiyo, ndiyo.
Mnanichanganya akili. Tumeona kwenye andiko linasema kwamba mapenzi ambayo Mungu alitupa sisi ni ili kwamba tuitwe wana wa nani?
Wana wa Mungu ni problemu ya Biblia hii.
Pole pole kwanza. Inakuwa problemu ya Biblia.
Ndiyo,
Takbir. Hii inakuwa problemu ya Biblia.
ndiyo.
Haiko tena problemu yako wewe.
Naweza isoma hata Mfransa.
Pole pole kwanza, ngoja kwanza.
Ndiyo,
Twende taratibu. Kwa hiyo kama ni problemu ya Biblia, wacha mimi Muislamu nikubali ile problemu, maana ishagaandikwa.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Siwezi nikaifuta tena. Inasema kwamba mapenzi yenye Mungu iko nayo kwetu ni ili kwamba tuitwe wana wa nani?
ndiyo. Wa Mungu,
Na Yesu kasema ni mwana wa nani?
wa Mungu
Maana kwenye wana wa Mungu tuko mimi, wewe pamoja na nani?
na Yesu,
Kwa hiyo kama Yesu kurithi, tunarithi sote kama wana wa nani?
wa Mungu
Manake mimi na wewe tunakuwa wadogo zake na nani?
na Yesu.
Sasa sikiliza wa kwanza mkubwa kwa Yesu 31:9 Yeremia.
Inasema kitabu cha Yeremia katika Agano la Kale, chapter ya 31 mstari wa 9 makende inasema hivi: watakuja kwa kulia
Aha. Ndio. Ah. Ndio. Ndio. Kitabu kinasema watakuja kwa kulia,
na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka.
kwa maombi nitawaongoza. Sawa. Ndio.
Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli, ni baba wa Israeli, na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Aha. Sawa. Ndio. Sawa. Endelea. Ndio. Aha. Mpe chuma.
Mzaliwa wa kwanza.
Mzaliwa wa kwanza wa Mungu nani hapo?
Ndiyo Efraimu,
Kama Efraimu ni wa kwanza, Yesu atakuwa wangapi?
ndiyo tutajibiana maandiko.
Nijibu maandiko nione Yesu atakuwa wangapi?
Ndiyo.
Aha. Tusikie baada ya wa kwanza tunatafuta Yesu ni wangapi?
1:5 wa Kolosai ndio anasema. 1:15. Hii sio tungetoa hii.
Hii ndio tungetoa.
Hii ni andiko yetu tatu tunaipenda sana.
Hii andiko tungetoa hata msikitini hii. Ah?
Inasema hivi 1:15 wa Kolosai.
Inasemaje hiyo? Ndio.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Ah. Aha. Ndio. Ah. Nani huyo?
Yesu Kristo mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Mbona msemea? Ngoja kwanza. Kwanza hii andiko mimi nina haki ya kukubali na nina haki ya kukataa.
Hapana, tutakupatia nyingine.
Nisikie kwa niulize sababu yangu sasa. Pole pole kwanza.
Ndiyo,
Nikikubali kwamba hii andiko linamhusu Yesu, maana katika viumbe wa kwanza kuumbwa na Mungu nani?
ndiyo. Yesu Kristo
Maana Yesu aliumbwa na nani?
na Mungu anasema mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, alizaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Watangazie wa Kristo. Ngoja pole pole kwanza. Ngoja kwanza. Ndio, yani vile viumbe vyote vilizaliwa na nani?
Ndiyo, na Mungu
Cha kwanza nani?
Yesu
Kumbe Yesu kiumbe cha kwanza wa nani?
wa Mungu.
Watangazie wa Kristo hivi, Yesu sio Mungu bali ni kiumbe cha Mungu. Waambie wa Kristo.
Ndiyo ile tunaijua na tuliisoma tangu mwanzo.
Waambie kwanza, wajasikia vizuri.
Hawajasikia, waambie jamani, Yesu sio Mungu lakini ni kiumbe cha Mungu. Pole pole kwanza.
Nitawaambia, acha niwaambie.
Ngoja kwanza. Sijakuuliza wewe, utanivuruga hivyo. Nikienda kwa akili yako na nirusha tena zero. Nimalizane kwanza naye alafu na utawaambia.
Ndio.
Nataka kwanza yeye aliyesoma andiko hilo awatangazie Wakristo kwamba tumesoma aya kwamba katika viumbe wa Mungu Yesu ni kiumbe cha kwanza katika wazaliwa wa Mungu.
Yesu Kristo tunajua ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, ni mwana wa Mungu.
Kwa hiyo tunaelewa kwamba mimi na wewe kwenye viumbe Yesu katika viumbe vya nani?
Vya Mungu.
Maana Yesu haiko nani?
Haiko Mungu muumbaji.
Sasa hapo hapo sasa msomaji, ili kwamba tuone kwamba ni kweli Yesu ndio kile kiumbe cha kwanza, yeye akubali Biblia ama ikatae.
Ndio. Ndio.
15:44 wa Korinto wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza
15:45.
inasema hivi, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 15 aya
Aya. Ndoa hadi wasikie mtu anavyokwenda kwenye mtindo.
ya 41, 45, 15 45.
45. 15:45 wa Korinto wa kwanza.
Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa
Aha. Kaka sikiliza, mtikize kidogo. Hii ni Biblia ndio inasema hivi, ndivyo ilivyoandikwa. Mtu wa kwanza, aha.
kwanza Adamu
Aha. Adam ndo wa kwanza. Haiko akili yangu ndio inasema, ni Biblia ndio inasema mtu wa kwanza ni Adam. Endelea.
akawa nafsi iliyo hai,
Na akawa huyu Adam ni nafsi iliyokuwa hai.
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Hapo sasa Adamu wa mwisho, wanaposema Adamu wa mwisho ni roho yenye kuishi, wanamkusudia nani?
Yesu Kristo.
Kwa hiyo wa kwanza nani?
Adamu.
Wa mwisho nani?
Dese madadu alitaka Adamu wa kwanza.
Ah, takbir! Kumbe pole pole, kumbe Yesu sio mzaliwa wa kwanza wa viumbe.
Haiko vile. Hapana.
Oda, aha, pole pole sasa ndugu yangu.
Ndio.
Pole pole hapo, patamu panakuja.
Ndio. Ndio.
Andiko la Biblia ndio linatuambia kwamba wa kwanza nani?
Ndio. Adamu wa kwanza kuumbwa.
Aha, kisha wa mwisho nani?
Hapana, abaseme vile.
Rudi tena msomaji, msomaji rudi tena.
Abaseme vile.
Inasema
No, ndio maana mtu kuwa Mkristo fanya hangi. Fanya hangi. Yaani mtu kubadilisha hapa hapa tu amesoma anataka kubadilisha.
mwalimu anasema hivi, wanasema hivi kwamba unawakosea kuwaita Wakristo, eti wao sio Wakristo.
Na nini tena? Basi fanaudhu billahi, sio Wakristo tunaandalia dini mpya ya Kiislamu iwe dini yenu. Sema inshallah. Sema kumaike.
Hatuwezi kuwa mudini tu, batu ya dini na Bakristo muko bamoya.
4:7. Wewe unasema haya maneno. Mpe maike. Timotheo kwanza 4:7. Wewe unasema kwamba hamwezi kuwa mdini, sikia Biblia yako inakwambia tukufanye nini?
Hii Biblia sio yangu.
Hiyo ni uko na mkononi.
Hii ni maandiko inasaidia wajinga kuelewa, lakini sio yangu.
Sawa.
Mimi siwezi kuwa zaidi yako.
Tuone kama wewe utakuwa mjinga sasa. 4:7 Timotheo wa kwanza. Yeye anasema kwamba hiyo Biblia inawasaidia wajinga kuelewa. Maana anawaita mapasta wanaotumia Biblia makanisani kwamba ni wajinga. Sio mimi. Yeye anasema na sisi Waislamu hatueleweshi na Qur'ani, maana Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, zalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin, kwamba ni kitabu hiki Qur'ani kinaongoza wacha Mungu, hapana wajinga. Biblia anasema inaongoza wajinga, Qur'ani inaongoza wacha Mungu. Tuseme la ilaha illallah. Sasa yeye anasema kwamba hawezi akawa kwenye dini. Ngoja kwanza usimpoteze. 4:7 tuone kama yeye hana dini, tumfanye nini sasa? 4:7 Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza 4:7 inasema hivi: lakini ukatae adazi za bule na za wanawake wazee, nawe ujizobeleze katika utawa.
inasemaje? Hii Biblia ni ya kwake kweli. Msomaji, hii andiko anavyoisoma hii kama vile anabadilisha maneno.
Iko Timotheo wa kwanza sura 4 mstari wa 7.
Aha. Aya, mpe msomaji naye asome. Mimi Kiswahili sijui kama ni cha mashi hiki. Hii ni cha mashi.
Acha kwanza nisome hapa kisha tena taisoma yeye.
Soma kwanza, soma tena.
Inasema hivi: lakini ukatae hadithi za bule na za wanawake wazee, mazuri
Aha.
Yafuata samani, nawe ujizolobeze katika utawa.
Aiwa, hii Kiswahili ni hapo Bukavu. Msomaji yeye, sikiliza sasa, hii andiko yenyewe anasoma yeye na wewe nisome tuone yale wanasema kwamba maneno ya bure walikuwa wanakusudia nini?
Eti ujizobeleze.
Aiwa, hii kuzobera nisikiaga ni materme za mkartie.
Hii Kiswahili haina uzo hii.
Haina uzu hii. Soma sasa tusikie Biblia inasemaje.
Inasema hivi. Inasema la,
Aha. Kaka sikiliza sasa, Biblia inavyoandikwa katika lugha fasaha inasemaje?
bali hadithi za kizee
Aha. Hadithi za kizehe
zisizokuwa za dini
zenye haziko za dini.
uzikatae,
Unasikia Biblia inakwambia kwamba mtu anapokuletea maneno yenye haiko ya dini uifanye nini?
uikatae.
Na wao wanasema hawana nini?
Eti hawana dini,
Kama hawana dini, Biblia inatuambia tuwafanye nini?
tuwakatae, tuwashiti.
Maana tuwatoe nje. Mnasemaje?
Mwingine
Mnasemaje Waislamu? Sasa ngoja mimi nimalize pointi yangu, mwenyekiti anadili nao. Mimi nadhani swali ambalo kaka alikuwa analiuliza alikuwa na tatizo ya Kiswahili ambayo mwenyekiti ameniita ili nimfahamishe neno mtoto na neno mwana. Lakini ukitafuta neno mtoto kwa Yesu hutopata, na sisi binadamu kwamba sisi ni watoto wa Mungu hutopata kwenye maandiko. Lakini kinachotumika kwenye Biblia neno mwana. Mwanzo wa Biblia mpaka mwisho hutokuta sehemu anasema kwamba eti huyu ni mtoto wa Mungu. Wanatumia neno mwana wa Mungu. Pole pole kwanza, ngoja nimalize kakaangu. Lakini kama tumeitwa wana, ndio yeye Shetani alikuwa amepitia hapa akaonyesha kwamba tumeumbwa na Mungu. Na nataka nimalize ubishi ya Wakristo kunako kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kuna Kiswahili hapa duniani tunatumia, mtu yoyote anapofanya makosa anakuwa mtenda madhambi, tunamwitaka mwana wa nani?
Wa shetani
Na mtu akifanya matendo mazuri tunamwita mwana wa nani?
wa Mungu.
Kwa hiyo kama ni katika hali hiyo wanaotumia Wakristo, maana Qur'ani inatuambia kwamba atakayesema kwamba Mungu ana mwana anapata dhambi. Ngoja kwanza wanandoa wapite, Mungu awajalie wao Uislamu inshallah.
Amin.
Mkiingiana.